Yes ndugu. Aha, nisalimie.
Shikamoo.
Marahaba kaka.
Za huko?
Ah, tumeshinda salama.
Eh.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Tanzania.
Ah, Mtanzania. Ah, nami ni Mkenya. Sasa nimekuja hapa kwenu kuwaletea habari njema.
Yeah.
Je, unajua nani kama mwokozi wa maisha yako?
Sijajua bado.
Ah, haujamjua yeyote?
Eh.
Ah, msingi wako wa kiimani ilikuwa ni msingi gani? Ulilelewa katika msingi gani?
Nililelewa katika msingi wa Kiislamu.
Ah, asante sana ndugu yangu. Umesema jina lako ni nani?
Asmani.
Asmani.
Eh.
Aya, asante sana ndugu yangu. Sasa kuna mtu mwenye anaitwa Yashua MESIYAH. Umewahi msikia mahali popote?
Ndio nasikiaga wakisema.
Ah, unasikianga wakisema aje?
Kwamba wale kama wachungaji wanaomtumikia Mungu, nasikiaga wakisema kwamba Mungu yupo, ila sijawahi kuona matendo yake, ila wengine wanasema kweli ameshawaonyesha matendo yake.
Aha. Kwa hivyo haumjui Mungu.
Sio.
Unamjua kuna Mungu, si ndivyo?
Eh, namjua kwamba yupo.
Lakini hujawahi kuona matendo yake.
Eh, sijawahi kuona.
Mhm. Hujawahi kumuona kabisa.
Sijawahi kumuona.
Na habari za mwanawe umesikia mahali popote?
Eh, nimesikia kwamba alitolewa, aliadhibiwa kwa sababu yetu, akajitoa kwa ajili yetu sisi binadamu, lakini binadamu tulivyo wagumu kuelewa, hatumkumbuki kwamba yeye nanili yupo, hatumkumbuki kwamba yeye Mungu yupo.
Aha. Na Ukumbuki kama ako. Naam. Sasa unajua jina la mwana wake
Nalijua.
anaitwaje?
Kwa Kiswahili sisi tunamuita Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mhm. Sasa kama dini ya Kiislamu mnamwamini nani kama mwokozi?
Kwa dini ya Kiislamu tunayemwamini ni Allah.
Allah.
Hey, Allah.
Allah, hilo jina linamaanisha nini?
Linamaanisha Mungu.
Linamaanisha Mungu. Mhm. Na mnaamini kwamba Allah ako na mwana?
Ndio tunaamini kwamba yupo.
Ah. Mbona nimesikia kuna wengine wanasema Allah hana mwana?
Allah, wale wanaosema ni wale wasioamini, ila wanaoamini kweli wanajua mwana yupo. Maana kuna jina fulani la Muhammad.
Aha.
Muhammad maana yake ni mtoto wa Allah.
Ah.
Muhammad.
Kwa hivyo kulingana na Kiislamu Muhammad ni mtoto wa Allah.
Wa Allah. Eh.
Naam. Sasa mimi natembesha jina la mwana wa muumba wa mbingu na nchi. Umewahi sikia hiyo jina mahali popote? Umesema umesikia habari za Yesu, umesikia habari za Muhammad, umesikia habari za Kristo.
Ndio.
Oh, sasa katika maandiko kitabu cha Warumi 9 mstari wake ni wa 4 inasema kwamba huyu mwana wake muumba wa mbingu na nchi alizaliwa kule Israeli, mama yake alikuwa Mwisraeli. Basi aliposaliwa katika Israeli akapewa jina la Kiisraeli ambalo anaitwa Yashua MESIYAH.
Sawa.
Aha, sasa huyo Yashua MESIYAH ndio mwokozi wa ukweli na jina la ukweli ambalo linaondoa magonjwa, inatoa dhambi, inakutakasa hata kama laana inakufuata, hata kama nguvu zozote za giza.
Ndio. Eh. Sawa.
Kama zinakufukuza ukitaja jina la Yahshua MESIYAH?
Ndio.
Hiyo jina liko na nguvu, nguvu, nguvu nyingi sana.
Ndio. Sawa.
Kwa hivyo ninakushawishi leo
Ndio.
uanze kutumia hilo jina.
Sawa, nitalitumia.
Utalitumia. Kwa hivyo unamwamini Yahshua kama mwokozi wa maisha yako?
Ndio, namwamini.
Naam. Kitabu cha Marko
Ndio.
16, mstari wake ni 15 na 16 inasema, enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio.
Je, unaamini na kubatizwa?
Ndio, naamini, maana nahitaji sana kuwa hivyo.
Unahitaji kupata hii uzima? Naam, asante sana ndugu.
Sawa.
Basi ifuatayo tunaenda mtoni.
Ndio.
Haya, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo umewachana na dini ya Kiislamu?
Ndio, niliachana nayo.
Basi ni sawa. Basi kuanzia leo muamini Yahshua MESIYAH, mwana wake aliye juu, naye atakuokoa.
Sawa.
Sababu hizi ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari.
Sawa. Ndio.
Amekaribia sana. Haleluya.